Fika mwezi wa wafalme. Wafalme wote tumezaliwa mwezi wa 12, na mimi ni mojawapo ya wafalme. Wengi watafikiri nimekosea. Ndiyo, mimi ni mfalme na wewe pia ni mfalme. Twende tuone. Wewe na mimi ni wafalme kwa sababu kila kitu tunachokifanya katika maisha yetu kinaleta matatizo au kinaleta faida kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi ni wafalme kwa sababu mambo yetu tunayoyafanya hatuyafanyi kwa ajili yetu sisi peke yetu, lakini pia tunafanya kwa ajili ya watu wengine. Tena sio hivyo tu, kuishi kwangu na kuishi kwako kunategemeana. Wewe ni mfalme wangu na mimi ni mfalme wako. Mtu mmoja akaniuliza, sasa ufalme ni kitu gani? Nikamwambia, ukitaka kuwa mkubwa kwenye jamii ya watu unatakiwa kutengeneza majibu ya maswali yao, unatakiwa kutengeneza majibu ya matatizo yao. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni mfalme, lakini wewe ni mtumishi wa hao watu. Uko pale kwa ajili ya kuwasaidia kufika pale wanapokwenda. Watu wengi sana hufikiri kuwa mfalme ni kama kitega uchumi, sehemu ya kutafutia utajiri mwingi sana. Kuwa mfalme ni kuendesha gari kali, kuwa na walinzi wengi, unakuwa na mabodyguard kama 100 hivi wanakuzunguka. Watu wengi hufikiri kwamba kuwa mfalme ni kupanda ndege kila unapokwenda. Wanasahau kwamba kuwa mfalme ni kuto kulala ili wale ambao unawaongoza wapate kulala usingizi mzuri. Ndugu yangu, wewe kama mfalme, wewe kama kiongozi kwenye kundi fulani la watu, wewe unatakiwa kubeba lawama zote kama vile unavyofurahia kubeba pongezi zote. Wakisema kwamba pale pameharibika, ni mfalme karibu, kubali. Mwanafalsafa Plato anamsema mtu mwema ni philosopher king, kwani anabeba fadhila za hekima, kiasi, ujasiri na haki. Huyu ni philosopher king. Kwenye jamii yake atakuwa anaiongoza vizuri kabisa kwa sababu amebeba fadhila zote za kiutu ndani yake. Asanteni sana wafalme wenzangu. Katika siku yangu ya kuzaliwa, Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwa wafalme wazuri kwa ajili ya jamii zetu ambazo tunaziongoza.
Happy birthday, happy birthday,